Niliyesimama mbele yenu naitwa Agnesta Lambert Kaiza, mbunge wa jimbo hili la Segerea, jimbo lenye kata 13 ikiwemo kata hii ya Buguruni, kata ambayo hapa tulipo ni mtaa wa Kisiwani. Tuseme usiku wa kuamkia leo tumepata janga la kiwanda chetu cha kutengeneza rasta za kike kuungua kwa moto kama ambavyo mnaona. Mimi kama mbunge nimepata taarifa asubuhi na asubuhi nimekuja moja kwa moja kujionea kwa macho yale ambayo mahadha ambayo imetukuta hii ya moto, lakini pia kuwakimbilia wananchi wa kata ya Buguruni sambamba na vijana wetu. Imenipasa mimi kama mwakilishi wa wananchi wa jimbo la Segerea wakiwemo hawa wa kata ya Buguruni, kata ya Kisiwani, moja kwa moja nimedamka kuja hapa kujionea kwa macho jinsi ambavyo kiwanda chetu hiki cha kutengeneza rasta za kike kinavyoungua moto kama jinsi ambavyo mnaona. Lakini sambamba na hilo, nafahamu kwamba kiwanda hiki kilikuwa ni kiwanda ambacho kimezalisha ajira kwa vijana wetu wa kike na wa kiume zaidi ya 1500. Ni wazi kabisa kwamba vijana wetu hawa, mama zetu, vijana wetu leo wamekosa, sasa wanakwenda kukosa ajira. Kwa hiyo nikaona niwahi mapema kabisa kwanza nije kuwatia moyo hao ambao sasa wamepoteza ajira, lakini pia kuwatia moyo na kuwapa pole hao ambao wameunguliwa na kiwanda hiki cha kutengeneza rasta. Ni jambo la kushangaza, la kusikitisha, lakini tunachokishukuru kwa Mwenyezi Mungu ni kwamba hakuna aliyepoteza maisha. Kiwanda kimeungua, mali zimeteketea, lakini wananchi na waliokuwa ni wafanyakazi wote wako salama, hakuna ambaye amepatwa na janga la moto. Lakini nitumie nafasi hii pia kulishukuru Jeshi la Polisi. Jeshi la Polisi limeonyesha uzalendo mkubwa, kwa sababu naambiwa hapa kwamba moto umeanza usiku wa manane, kwa maana saa 8 za usiku, lakini jeshi la polisi wamefika hapa mapema saa 9, na ndio maana tumefika hapa tumekuta mazingira yako shwari kabisa, moto haujawahi kusambaa kwenda nje ya kiwanja, amini nje ya kiwanda. Yote haya ni kwa sababu jeshi la polisi, jeshi la zimamoto kwa pamoja wamefika on time kuhakikisha kwamba wananusuru mambo mengine. Niendelee kuwapa pole wakazi wa kata ya Buguruni, Mheshimiwa diwani wa kata hii ya Buguruni, mwenyekiti wa serikali ya mtaa kama nilivyotangulia kusema, na wale wote ambao kwa kweli leo wamepoteza ajira, na wapeni pole, lakini nasema tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa tumebaki na uhai, hayo mambo mengine yatapatikana kwa wakati wake.
Mimi kwa majina naitwa Uwesu Bakari Uwesu, ni mwenyekiti wa mtaa Buguruni Kisiwani. Ndugu zangu waandishi habari, kama tulivyokuja hivi mnajionea hali halisi ya huu moto katika eneo letu la mtaa Kisiwani, lakini hili ni kiwanda cha Prima Afro au kwa jina lingine wenyewe wanaita SHQ Africa. Moto umeanza mishale ya saa 9, lakini baada ya Samaria mimi kunipigia simu mwenyekiti, kuna moto, nimefika. Lakini pia cha kuwashukuru jeshi letu la zimamoto na jeshi letu la polisi wamefika kwa wakati, ila tu nimekutana na wafanyakazi au walinzi wa eneo hili na majirani waliniambia chanzo cha moto huu ni transformer kubutuka, na pembeni ya transformer pale palikuwa na maboksi. Sasa maboksi yale wengine wanasema fiber, wengine wanasema ceramic, wengine wanasema chemical, ndio source ilipoanzia. Lakini kama mnavyoona vijana waliokuwepo, kiwanda kimeajiri zaidi ya watu 2000 au 2500. Tunaona vijana wasambaa sambaa, lakini ndio mipango ya Mungu na Mungu ndio mwenye kutoa riziki, na huenda Mungu akatufungulia njia kutokana na eneo letu lote kwa asilimia kubwa limegubikwa na viwanda. Mimi kama mwenyekiti wa mtaa kushirikiana na viongozi wetu wa kiserikali tutafanya jitihada ya kuhakikisha vijana wasitoke hivi hivi, kukiwezekana tuwatafutie maeneo mengine. Kudhurika mpaka dakika hii hatujapata taarifa yote mtu alodhurika. Sema tu kuna baadhi ya vitu vimeungua, magari kama mnavyoona pale, umeona bwana, material, kuna mashine, lakini kwa mpaka dakika hii hakuna mtoto alodhurika. Kiwanda hiki kikubwa kinazalisha nywele ambazo product yao wenyewe wanasema ni Prima Afro, lakini kiwanda hiki ni kiwanda cha nywele.
Jina naitwa Agati Sura Marindi, mimi ni kiongozi katika hiki kiwanda. Sisi tumekuja asubuhi ya leo, lakini tumekuta hali kama hii, moto umetokea, ila kwa utaratibu uliopo hatujajua utaratibu mpaka sasa hivi unaendeleaje. Pia kwa wafanyakazi kwa kweli tuna huzuni, hatujui maana hapa wengi wana watoto, wengine wana familia, yaani kila mtu hapa hajajua chanzo chake mpaka mwisho wake. Okay.
Mpo wafanyakazi kama ngapi?
Hapa kwa kukadiria wafanyakazi kwenye 3,000 tunafika. Ndio kuna mazima, tumekuja hapa tumekuta kuna zimamoto ambazo zinazima moto mpaka sasa hivi ndio tunasubiri tuone mwafaka unakuwaje, na moto bado unaendelea kuwaka. Wanahuzunika kwa sababu hapa kuna watu ambao ndo walikuwa wanategemea hapa. Wao wanahuzunika, wanawaza watapata wapi kazi tena kwa haraka mpaka godown lije likae sawa, tunajua sio leo. Ofisi yote imeungua kwa sababu mimi sijaingia huko ndani, lakini ofisi zote zimeungua na baadhi ya vitu vya muhimu vimeungua. Ombi langu la serikali lituangalie kwanza watu, hatujui mpaka sasa hivi tutaenda wapi. Kwa hiyo lituangalia kwa upande wa pili, kufanya michakato ya haraka haraka ili angalau hata watu tupate kurudi kazini.
Kwa jina naitwa Veronica Mabula, ni mfanyakazi wa humo ndani. Janga kama hili nimesikia saa 9 usiku, nilipigiwa simu na wafanyakazi wenzangu, nikawa nimetoka kutoka saa 9 usiku, nipo nakiangalia kiwanda kinavyoungua. Inauma kwa sababu wengine yani hapa ndo tunapategemea, wengine kwetu kutoka hapa mpaka kwetu nauli 80,000 nafika kwetu, afu nimetoka kwetu kuja kutafuta huku maisha. Kwa ndo kama hivi kiwanda kinatufanyia supplies, afu tarehe zenyewe mbaya. Tushazoea kupata hela mwisho wa mwezi hadi mwisho wa mwezi. Sasa hivi hela tunapata wapi? Ndio kwanza leo tarehe 10 na ngapi? Kwa hiyo tunaomba jamani, mtusaidie. Tutapata wapi hela kwa sasa hivi? Tutapata wapi kazi kwa sasa hivi? Serikali tuangalie jamani.
Prima ametulea, tunalea familia, tunalipa kodi, tuna kila kitu, tunategemea Prima. Mama, ututazame serikali jamani, mtusimamie. Hatujui tunaanzia wapi. Ndio maisha yetu mama, tutazame sisi tunaingilia wapi? Tukiwa ni watoto wa kike tutaingia kwenye kazi za ajabu. Mama, tusimamie, tutazame sisi, Prima iweze kusimama tena irudi. Tunaanza wapi? Tunaishia wapi mama yetu jamani? Serikali tusaidie. Majina yangu naitwa Maua Ngunyani kutoka Tabata. Asanteni.
Kwa majina naitwa Jafet Daudi Elias, ni mfanyakazi ndani ya kiwanda cha Prima. Mpaka sasa ndo nipo nimeanza kufanya kazi, nimeajiriwa na muda wa mwezi mmoja. Kiwanda hiki kina wafanyakazi zaidi ya 2,000. Tunaomba sana serikali tuangalie, itusaidie, itupatie hata fursa zingine, kama itaweza kukisimamisha hiki kiwanda tena upya, watu tuweze kupata kazi, maana tulikuwa tunaitegemea hii kazi ndio inatufanya tuweze kuendesha maisha yetu. Tunaumia sana kama serikali haitatuunga mkono wala kutusaidia. Ninaomba sana, kama nilivyojitambulisha mimi Jafet Daudi Elias, naomba niishie hapo. Rais tuangalie kwa hili, ukisaidie kiwanda ili na sisi tuweze kujipatia kipato chetu, tuendeshe maisha yetu. Chanzo cha moto, mimi nimepigiwa simu, nimefika hapo sababu tukio hili lenyewe limenistaabisha, ndio ilikuwa kazi yangu ya kwanza, imenikata stimu, hata sijafuatilia mpaka hapa bado, yani na mawazo nitafanya nini niendeshe maisha yangu. Yani nimefika hapa akili imevurugika.
Mi kwa majina naitwa Mary Andrea, ni mfanyakazi katika kiwanda hiki. Jamani, tumepata janga kubwa sana, tuna uchungu. Hii kazi ndio inayotuendesha maisha yetu, tunaitegemea. Tunaomba msaada, hatuna pa kukimbilia. Kiwanda kinabeba watu wengi sana, tutaenda wapi sisi? Tunaomba msaada wako, utuangalie kwa jicho la tatu, kisimame tena upya kwa haraka jamani, tuko wengi sana.